Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya pili. Okay, twende 28. Sura ya 28 mstari wa 9. Hii itakuwa safi, niache hii kwanza. 28.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, nawe Sulemani mwanangu,
Yes. Nawe Sulemani mwanangu,
mjue Mungu wa baba yako,
mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie.
ukamtumikie kwa moyo mkamilifu.
Hapo kwanza. Washindi mnapaswa kumjua Mungu wa madhabahu ya washindi, mkamtumikie. Mtakapomjua Mungu wa madhabahu ya washindi hamtateteleka. Sulemani anakumbushwa na Daudi baba yake. Wewe Sulemani, mjue sana Mungu wa baba yako. Mimi baba yako niliyevushwa kipindi Sauli anataka kuniangamiza, nimevuka kipindi cha Goliati, amesimama. Mawazo yangu hayakuwa na hofu, yalikuwa na nguvu. Mjue sana washindi, mkitaka kufanikiwa mjue Mungu wa mahali hapo. Ukimjua Mungu atakushangaza sana, atakushangaza sana. Wakati usiku wa leo tumemaliza kuomba, kuna dada mmoja nikampigia simu saa 8, ilikuwa saa 8, hakupokea. Mungu alikuwa amenisemesha tu tumuombee kuhusiana na mtoto wake, kwa nini ametekwa miguu, kwa nini ameshikwa miguu, miguu yake imeibiwa. Asubuhi amenipigia simu akaniambia, mtumishi, wakati unapiga simu nilikuwa nimeamka nimeenda kwenye chumba cha nani, cha binti yangu kwenda kuomba, nikaenda kuwasha mshumaa. Nikasema, mbona binti yangu umefungwa miguu? Tembea yako imebadilika. Mbona ulikuwa unatembea vizuri? Tembea yako imebadilika. Nikamwambia hilo ndilo Mungu aliyokuwa amenisemesha. Akasema sasa nimeamini. Maana ulivyosema tu miguu, na mimi ndicho nilichotoka nikaenda kumwombea miguu, kwa sababu nimemwona na siku mbili tembea yake imefanyaje? Imebadilika. Ni mtu yuko Mwanza, kwa sababu anajiunganisha na Mungu wa madhabahu ya nini? Ya washindi. Mungu akanifunulia, nikamwambia kuanzia leo miguu yake imerudi, imefunguliwa vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Unapomjua Mungu ukamtumikia Mungu wa madhabahu mahali ulipo, ukaachana na mawazo mara hizi mara mbili, utaona ushindi. Hatuoni ushindi kwa sababu bado ni yale maneno ya Eliya, utasita sita mpaka lini? Daudi anamweleza Sulemani, mjue Mungu wa baba yako. He, twende nawe Sulemani.
Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana utafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra.
Yes. Ehe. Sawa.
Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa madhabahu ya washindi, ukimwacha atakutupa milele. Utakuja unapoteza ni muda wako tu, lakini ukimtumikia, amesema atafanyaje? Tulikuwa wote si hapo?
Amina.
Ukimtumikia atafanyaje? Ukimwacha,
Atakuacha, atakutupa milele.
halafu ukimtumikia
Ukimtumikia ataonekana.
ataonekana.
Bwana Yesu asifiwe. Mtazamo wetu ugeuke sasa, tuanze kumtumikia Mungu kwa juhudi zetu.
Amen.
Iwe mvua iwe jua, tumtumikie Mungu. Iwe giza iwe nuru, tumtumikie nani? Mungu. Ila kwanza mtazamo wetu ubadilishwe, tutoke kwenye nia ngapi?
Mbili.
Mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukijifunza, Mungu hupenda kabisa watu. Mungu humpenda mtu mwema. Mungu humpenda mtu mwenye nia moja aliyeamua kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwapenda watu ambao wanao wenye maamuzi sahihi. Mtazamo wako uelekeze katika uamuzi sahihi. Sema kwa jina la Yesu, ninahitaji Mungu.
Kwa jina la Yesu. Ninahitaji Mungu.
Ufahamu wangu uweze kukujua wewe.
Ufahamu wangu uweze kukujua wewe.
Nisijue mtu mwingine wala miungu mingine, Nikujue wewe maisha yangu yote, Nikujue wewe Mungu muumbaji, Mungu mwenye uweza wote.
Nisijue mtu mwingine wala miungu mingine. Nikujue wewe maisha yangu yote. Nikujue wewe Mungu muumbaji, Mungu mwenye uwezo wote.
Nipe ufahamu huo niweze kukujua wewe.
Nipe ufahamu huo niweze kukujua wewe.
Akili yangu ibaki kukujua wewe, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Akili yangu ibaki kukujua wewe, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Unapopewa hiyo nguvu unafanikiwa. Watakuogopa tu hata usiposema mimi ni moto wakao. Yaani ukionekana itajulikana tu, wala haitaanza kujitangaza mimi nimesoma sana. Hamna, haitakusaidia chochote. Mtu akisikia tu umeongea neno moja atajua huyu ana roho wa Mungu ndani yake, pia na maarifa. Hautaanza kwa kujitambulisha, nina cheti sijui nina nini. Hiyo yote haina kazi wala haitusaidii, maana hatukuwepo. Je, uliviiba? Maana hatukuwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mjue sana Mungu wa madhabahu ya washindi, utafanikiwa.
Amen.
Ila ukimwacha yeye atakutupa na malango ya kuzimu yatafanyaje? Yatakuweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumalizie Wagalatia tuweze kuwaondosha, tuweze kuondosha. Huyu ndio utakaosimama nayo, huyu mtu mbaya aliyesimama nasi kwenye ufahamu. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 1. Hiyo ndio tunayosimama nayo kwa ajili ya kumuondosha kwenye ufahamu wetu. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 1.
Wagalatia sura ya 3 mstari wa 1, neno la Mungu linasema, enyi Wagalatia msio na akili,
Yes. Ehe. Enyi washindi na mimi nikiwemo nisio na akili,
ni nani aliyewaloga
ni nani aliyetuloga?
ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu
Yesu Kristo yuko wazi kwenye macho yetu. Ehe.
ya kuwa amesulubiwa?
Ya kwamba amesulubiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumfukuze huyu mtu aliyetuloga kwenye akili yetu. Lazima tumfukuze huyu mtesi aliyepanda mawazo yasiyofaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ningesikia tu ningesema nyie washindi msio na akili, ingeleta ukakasi na mimi nikiwemo. Enyi washindi na mimi Yohana nikiwemo, ni nani aliyetuloga? Tumekuwa na mawazo potofu.
Potofu.
Lazima tumfukuze. Ili ndio neno tunalosimama nalo kwa ajili ya kuondosha ulozi wote uliologa ufahamu wetu. Wapo watu wengine wanafanya vitu si kwa akili zao. Yaani ni akitoka kuharibu tu na anakuja anatolewa kwenye ule usingizi. Hey, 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 hey. Kwa sababu ufahamu wake umenasa. Kwa hiyo tunataka tutoke katika huo ufahamu.
wa kichawi. Sema kwa jina la Yesu, ninatoka kwenye ulozi uliologa akili yangu.
Kwa jina la Yesu. Ninatoka kwenye ulozi uliologa akili yangu.
Wewe uliyeniloga, maombi haya ni moto ya kuteketeza huo uchawi kwa jina la Yesu.
Wewe uliyeniloga, maombi haya ni moto ya kuteketeza huo uchawi kwa jina la Yesu.
Sitaenda tena katika njia mbaya, sitaenda tena kwa matendo maovu, sitaenda tena kwenye uharibifu.
Sitaenda tena katika njia mbaya. Sitaenda tena kwa matendo maovu. Sitaenda tena kwenye uharibifu.
Akili yangu imeinuliwa tena, imeokoka tena.
Akili yangu imeinuliwa tena, imeokoka tena.
Tarehe 4 ya leo akili yangu imefufuliwa tena kutoka kwenye ulozi, sawasawa na Wagalatia sura ya 3 mstari wa 1.
Tarehe 4 ya leo, akili yangu imefufuliwa tena kutoka kwenye ulozi. Sawa na Wagalatia sura ya 3 mstari wa 1.
Mimi Yohana, wewe uliyeniloga, ninachomoka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Mimi Lydia, wewe uliyeniloga, ninachomoka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Simama, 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 anza kujitoa kwenye huo uchawi wa akili. Paulo anachukia, anasema ninyi wa Galatia, yani nimewafundisha, nimerudi tayari, nimerudi kwenye mizimu. Akili yenu nani aliyewaloga? Leo lazima tutoke kwenye ulozi. Sema kwa jina la Yesu, ninatoka kwenye uchawi watesao, uchawi wa akili.
Kwa jina la Yesu. Ninatoka kwenye uchawi wa watesao, uchawi wa akili.
Ninachomoka, ninachomoka kwa jina la Yesu.
Ninachomoka, ninachomoka kwa jina la Yesu.
Omba kwa msisitizo ili uweze kutoka kwenye uchawi wa akili. Lazima na wewe uchanganyikiwe kiroho, lazima ukatae kabisa mipango, mikakati. Anza kukataa. Semana, semana, semana roho yangu, sema nami, sema nami, sema na roho yangu, sema nami, sema nami,
Semana, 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 roho yangu,
o Bwana, na roho yangu, sema na, sema nami, sema na roho ya he, sema nami, sema na, sema nami.
semana, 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 roho yangu, semana, semana,
Mwambie Mungu aseme na akili yako kwa ajili ya kuondoa uchawi unaosumbua akili zetu.
semana, roho yangu, semana,
Tumekuwa na mawazo yasiyofaa.
semana, semana, roho yangu.
Jumamosi ya leo aseme nasi. Moya. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako, ninahitaji useme nami.
Bwana Yesu, niko mbele zako, ninahitaji useme nami.
Jumamosi ya leo sema na akili yangu uweze kuibadilisha.
Jumamosi ya leo, sema na akili yangu uweze kuibadilisha.
Eliya akasema, tutabaki lini na nia mbili na akili zisizofaa?
Eliya akasema, tutabaki lini na nia mbili na akili zisizofaa?
Paulo akasema, sisi washindi, ni nani aliyetuloga kubaki kwenye mawazo potofu?
Paulo akasema, sisi washindi, ni nani aliyetuloga kubaki kwenye mawazo potofu?
Leo tunajichomoa, leo tunatoka sawasawa na Mathayo 15 mstari wa 13, kila pando la akili lililo ovu leo tunaling'oa, leo tunang'oa uchawi wote, leo tunaung'oa.
Leo tunajichomoa, tunatoka sasa na Mathayo 15 mstari wa 13, kila pando la akili lililo leo tunaling'oa, leo tunang'oa uchawi wote, leo tunaung'oa.
Nenda mbele za Mungu, anza kung'oa, anza kung'oa, anza kung'oa, sambaa, anza kung'oa, anza kung'oa, anza kung'oa, anza kung'oa, anza kung'oa, anza kung'oa uchawi, anza kung'oa hiyo mitazamo isiyofaa, anza kung'oa mitazamo ya giza, anza kung'oa mitazamo ya mapepo, anza kung'oa, Likarabaseke
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, tunasimama kung'oa kila uchawi wote uliowekwa katika akili zetu kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, tunang'oa kwa jina la Yesu, tunang'oa kila uchawi wote kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, tunasimama kung'oa kwa jina la Yesu kila uchawi wa kila namna uliowekwa kwenye akili Zetu iliyowekewa mitazamo potofu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunang'oa kwa jina la Yesu, tunang'oa kwa jina la Yesu Kristo, tunang'oa kwa jina la Yesu hilo pando la uharibifu lililopandwa kwenye akili zetu kwa jina la Yesu. Kuona sisi hatuwezi, kuona ya kwamba sisi ni tegemezi, tunang'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo tunasimama kung'oa katika.